Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo tumemkia hapa katika kijiwe cha Mwembe Yanga,
Simba.
Mwembe Simba. Bwana, imebadilishwa jina Mwembe kijiwe. Hapa tuko Mwembe Yanga, kijiwe cha Mwembe Simba, na wapo wanachama wa Simba Sports Club. Tunakwenda kuzungumza jambo lao linalohusiana Simba, watuambie wana mipango gani kuhakikisha kwamba timu yao ya Simba msimu huu inatimiza malengo waliojiwekea, ikiwemo kuchukua ubingwa ambao umeondoka upo kwa majirani Young Africans. Lakini kumbuka pia wana michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho, wanasubiri hatua ya pili. Wao hawaanzi awali kama ambavyo vilabu vingine vimeanzia chekechea.
Chekechea.
Bwana John, mambo vipi? Nianze na John. John, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa pumzi kwenda kudumisha gurudumu la Simba, ubao ubwela, udugu mara ya
Ndio bwana. Nimekusikia ukisema kwamba amwanzii chekechea. Unamaanisha nini? Kauli nimesikia.
wakubwa wote wanaanza mwezi wa 9. Bingwa shirikisho unamuona Zamalek yupo. Al Ahly unamuona pana. Mamelodi, Esperance, Belouizdad au Mkuti.
Nakusikiliza tu wewe.
Yaani timu zote wakubwa wote kama Simba Sports Club top 10. Simba kwa nafasi ya 7, wanaanzia hatua ya pili mwezi wa 9. Hiyo wanaanza chekechea. Unaanza chekechea, Simba ni mkubwa. Simba hauangalii ndani, utambe kule. Utambe kule ndio huyo kutamba ndani. Simba anatamba kule. Hii ligi mshakwamba Devi miaka nyuma. Hii ligi miaka 4 Simba ndo kaipaisha ligi. Ujua mo miaka 4 ushashika Simba, Simba anadaiwa FIFA au kafu au kasi. Hakuna. Si utamaliza na mchezaji hapo kwa papo. Mwacha mchezaji na mkeshi maana yake ondoka. Njoo mwingine ondoka. Leo huyo wenzetu mpaka wanadaiwa. Klabu inatoka Augustine Okrah milioni 216. Injinia amtia hasara JSM, akija JSM ajui tu. Achana injinia ule. Anamtia hasara. Kila msimu anadaiwa, kila msimu anadaiwa.
Achana engineer.
Anamtia hasara.
Ndio maombi yenu watu wa Simba kwamba Yanga iachane na engineer.
Nimekwambia hivi, we kila hela anaipata kwenye majezi. Hela yote anakulipa kasi. Si Yanga kafungiwa tarehe 3 kisha kutwa siku ya Jumanne. Haya ashalipa milioni 216. Kama hajalipa hiyo bani hiyo moja kwa moja dirisha hakuna kusajili. Akilipa anafunguliwa. Hasa kila inaisha hii Augustine Okrah inakuja tena nyingine. Kwa hiyo yeye akimwacha mchezaji amaliza, kuna fununu ambazo zinazipata. Skudu anakwenda. Gift Fred anakwenda, iko mbioni. Iko mbioni hapo utaje kusikia Devi mambo mengi sana taibuka. Na kurusha tena nyuma juzi fullback namba 3 Mkongomani alitoka FC Lupopo. Uleboka ana ATC akibodi ya ligi na kimo na TFF Karia wanafanya hivi, afuate sheria 17.
Fanya hivyo maana yake nini?
Si sana ana favor.
Wanawabeba.
Maana mpira Tanzania ni ya siasa. Kwa ngawa jamii asicheze. Kama wale walimbania nani? Nani yule Yusuf Kagoma au Awesu Awesu, si ni wao hesabisha asicheze. Oh, kuna pingamizi sawa. Wa kwenu je inatimia? Ona kama iko sahihi, sababu hela mgombe meza ile bilioni 2 alika GSM inakwenda wapi?
John, namna ambavyo unazungumza umeangalia sana Young Africans. Haya ya kutazama sana Yanga si ndio yanayosababisha mnashindwa kufikia malengo yenu Simba Sports.
Nimekwambia hivi, Simba malengo yapo. Ukiwa mtu wa mpira mazungumze mambo hayo.
Tupe malengo ya Simba msimu huu.
Dosari. Malengo ya Simba msimu si yetu, tushaanza MBC, tunajipanga vizuri.
Ndio huu moto huu.
Nilikwambia hivi, nyota njema kuonekana asubuhi.
Nimesikia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mmeanza na vibonde ambao vilabu vyao vilikuwa vina shida shida ndani, pengine inaweza ikawa sababu ya nyinyi kuchukua hii magoli mengi na alama 6 kwa haraka haraka. Mlianza na vibonde wanasema Tabora na Fountain Gate.
Devi, NBC sio kibonde.
Unaambia nini?
Timu yote iko Premier League sio kibonde.
Ina uwezo.
Ina uwezo sababu Simba kashinda goli 3-0. Naona Simba kana kibonde, hapana. Tabora sio kibonde. Juzi kamgonga Namungo 2-1. Papa Luangwa 2-1. Kwa Tabora mbovu. Kakutana na mzigo wa Simba, kacheza kukutana. Yeye anakaa nyuma, Simba kamgonga goli 3. Ikaja mechi ya Fountain Gate Singida, kacheza goli 4. Simba sio mbovu, wale sio wabovu. Timu yote ipo kwenye Premier League sio wabovu. Sababu Simba kifunga kwa draw, ikisema Simba mbovu. Simba kishinda sema Simba mbovu.
Kwa hiyo ubovu unasababishwa na ubora wa Simba.
Ubora wa Simba
Ndio unasababisha timu zingine zionekane mbovu. Sawa.
inarudi Simba 2017 18. 2017 18. Ubingwa wa kwanza Simba anachukua, ndio nirudi Simba hii.
Huu msimu hauogopi majina ya kina Prince Dube, Chama, wakina Baleke, Aziz Ki huku.
Aoche bana Dube kaka miaka 4 ana goli 31. Miaka 4 kaka Tanzania bara ana goli 31 Dube. Yeye anaifunga Simba tu. Mbona hajae kwa mfungaji bora? Mfungaji bora kaja kwa mgombea mwenza Feitoto ni kiungo kama unaziziki. Yeye mbona asifungi? Anaigomea sababu atakuondoka. Haya, tuangalie na Yanga Afrika, tuangalie kama atafunga magoli 20. Hawezi kufunga. Ana kafunga. Ana akafunga Aziz Ki au nani?
Sikuna Chama pale mzee wa assist hapa.
Sipaka apate chance ya kufunga, asipopata itakuwaje? Ni kwenye yale yale.
Kwa hiyo John, tusimamie msomo wako kama msimu huu wa kwenu ubingwa ni wa Simba.
Nimekwambia hivi, nyota njema kuonekana asubuhi.
Unaniahidi kwamba nirudi hapa. Unaonekana kwa hiyo nirudi hapa.
Nimekwambia hivi, nitafute dula 15, mechi 15 hapa. Ishajulikana maji na mafuta taa, nitafute hapa. Sababu wa kwanza na pili washajulikana, wa kwanza na pili washajulikana hapo. Sikufichi, Simba hii iko moto, Devi.
Bana John, weka pause hapa, mimi na rejea kwako.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.